Siku za hivi karibuni Harmo Rapa amekuwa kimya sana kimuziki, lakini haimaanishi kwamba harakati haziendelei. Harakati zinaendelea vizuri kabisa, na sasa hivi amerejea tena kwenye vichwa vya habari huko mtandaoni kutokana na picha alizoshare zikimuonesha akiwa amevalia suti yake ya blue hapa akikumbatiana na bidada mrembo ambaye ni bi harusi, akiwa amevalia kama bi harusi, na katika caption ameandika, tumetoka long time ago, tumepitia mengi sana kama mount and mabonde, good things and bad things. I can't believe like kama I get marriage with you my angel. You help me so many things in my life, but big things ambalo sitolisahau ni kunitoa kwenye umaskini na kunifanya niwe bilionea. You are the woman you deserve a ring of marriage. We love you forever my beautiful wife. Akaandika hashtag nina mke mzuri kuliko wasanii wote waliooa. Wengi hapa wamecheka sana kwenye hii caption. Huyu anasema hiyo ni kizungu ama kizungumkuti. Huyu anasema sijawahi kucheka hata mwaka mmoja, ndo kwanza leo. Brother, Kiswahili mbona hakiuzwi? Huyu anasema mwambie akupeleke kwa Rasimba mara moja, unamdhalilisha. Kwa hiyo watu wamecheka na broken English ambayo ameandika kama ambavyo nimeisoma alivyokuwa ameandika mwenyewe, lakini picha fulani vikali na unamuona akiwa amemkumbatia hapa. Kuna picha nyingine pia Chibaba amempost akisema siamini jamaa akachukua jiko nyumbani Mwanza, kweli dada yetu wameolewa, siamini kabisa, hashtag ongereni ndoa njema. Kikweli wengi hawajaamini kama hiki kinaweza kawa ni kweli, kutokana tu na maisha ya huyu jamaa huko nyuma. Amewahi kusema vitu vingi ambavyo mwisho wa siku havikuwa na userious ama havikuwa vya kweli. Kwa hiyo wengi wanadhani pengine ndo anarejea katika upande wa video, japo yeye anasema hii ni ndoa. So tusubiri tuone kama kweli anaweza akatu prove wrong, lakini asilimia kubwa wengi wanahisi kwamba haiwezi ikawa ndoa, bali ni video inakuja. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.